Kuelekea kilele cha siku ya UWT Taifa itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 10 2024. Sasa UWT kata Majengo kwa siku hii ya leo wametembelea shule ya sekondari ya Umoja iliyopo kata Majengo, na hapo pia wamekabidhi msaada wa taulo za kike na sabuni kwa wasichana wa shule hiyo. Sambamba na hilo, wametumia siku hii kuweza kutoa burudani ya rede katika viwanja vya ofisi ya kata Majengo iliyopo hapa manispaa Mtwara Mikindani. Hafla hiyo imeongozwa na diwani wa kata Majengo Sixmund John Lungu, ambao kwa nafasi yake amewasihi wanafunzi wa shule hiyo kuhakikisha basi wanasoma kwa bidii ili iweze kutokomeza zero mashule na Mtwara iweze kuibuka kidedea kwenye masuala mazima ya mitihani.
Kwa ambao wanifahamu, mimi naitwa Sixmund John Lungu, diwani wa kata ya Majengo, naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Awali ya yote niwapongeze UWT kata ya Majengo kwa kuona na kuthamini mchango wa uwepo mimi kama diwani na kunishirikisha katika shughuli yenu hii kuja kujumuika nanyi pamoja tukiwa tunaelekea kuona changamoto za wasichana walioko mashuleni na kuwaletea mahitaji baadhi muhimu ili waendelee kujistiri na kujihifadhi katika majukumu yao ya kawaida. Sisi ambao tunatoa tunaamini kuwa kwa nafasi yetu ni nafasi kubwa na nyinyi ni mna mahitaji ya vitu hivyo. Lakini kama ambavyo imesemwa, nyinyi ndiyo UWT ya kesho na nyinyi ndiyo UWT ya sasa. Tunatamani kuona mkiwa nanyi mnashika uongozi katika Jumuiya ya Wanawake Tanzania. Lakini kwa kuthamini michango yenu, ndio maana leo tumekuja hapa shuleni kuwakumbusha UWT ipo, lakini pia nanyi mwafariji UWT kwa kuweza kutokomeza zero kwenye shule ya sekondari ya Umoja. Sekondari ya Umoja oye!
Naitwa Asha Salumu Moto, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya, lakini pia ni mjumbe wa baraza kuu la UWT taifa. Kwa hiyo kupitia sherehe hizi za UWT, sisi kama wanawake wa kata hii, kama walezi wa kata hii, tumejiunga kwa pamoja tukiongozana na mheshimiwa wetu diwani kuja kuwatembelea nyinyi. Tumeona umuhimu wa kuja kuwaona nyinyi kwa sababu inawezekana kabisa hapa kati yenu nyinyi ndio viongozi mjae, si ndio jamani eh? Hapa pana rais, pana diwani, pana katibu, lakini kama hujapata msingi wowote kujua kama kuna UWT, hivi utaipenda UWT kweli? Kwa hiyo tunawaandaa, mnatakiwa pia mjiandae. Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala, lakini Chama cha Mapinduzi kinaanzia, yani wapo viongozi kuanzia wanawake ngazi za kuna umoja wa vijana, kuna chipukizi ambao nyinyi ndio tunawategemea ili baadaye mje kuwa viongozi wakubwa, si ndio jamani? Ujumbe wangu kwenu nyinyi kama wanafunzi wa shule hii, jamani, diwani amesema bila zero inafanyaje? Bila zero inafanyaje? Mimi nina imani mitihani ijayo shule hii itaongoza, itakuwa namba moja. Mtwara, natamani tuongoze yani Tanzania nzima tuongoze sisi mkoa wa Mtwara kupata wanafunzi bora.
Wazee wa zamani walikuwa na kauli mbiu, walisema hivi, uzee na kuzeeka walikuwepo, wapo na wataendelea kuwepo. Waleka kuwepo, bibi zangu mimi na mama zangu mimi wapo, lakini sasa hivi tupo, lakini nyinyi mupo, lakini mutaendelea kuwepo. Elimu zamani haikuwepo, Mtwara alikuwa anasema hawasomi, lakini sasa hivi wanasoma, hawakusoma? Wasomi Mtwara hawapo. Mambo yote, kila kona, sekta zote walikuwa wanatoka kaskazini. Leo wanatoka wapi? Leo wasomi wa Mtwara tunategemea kizazi chetu nyinyi na kizazi chenu nyinyi ndiyo mnataka kujenga uchumi wa Mtwara.
Mama Samia anafanya mengi, anajenga mashule kwa ajili yenu nyinyi na watoto wenu na wajukuu zenu, kwa sababu sisi tumewazaeni nyinyi, lakini anajenga viwanda kwa ajili yenu nyinyi, watoto wenu na wajukuu zenu na vizazi vyenu. Msiposoma una maana tutatawaliwa, tutarudi kule kule ya kusema kauli si nzuri ya kusema Mtwara hawakusoma wajinga. Sasa hivi mujitahidi, na ndio maana ni kampeni kauli walikuwepo, wapo na wataendelea kuwepo. Na ndio maana kauli nikasema hivi, umoja bila zilo inawezekana.
Kutokea hapa kata hii ya Majengo, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, mimi ni Faruk Mwana wa Ngonyani.